Bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mfanyeje? Mwende mfanyeje? Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu afanyeje? Kwa hiyo hawezi kuwapa kama hamjazaa matunda kwenye huduma ulionayo, utumishi ulionao. Na sasa shetani, ili usijibiwe maombi, kakubana kuanzia kwenye anga la nyumbani, kakubana kuanzia kwenye ukoo wa kwenu, hawakumtumikia Mungu, kainua ile mizimu ya mababu na vifungo vimekuja vimebana, haujui kusudi uloitiwa. Lakini wewe ni mtu muhimu sana. Ulikuwa mtu ambaye ungesimama kwa nafasi yako hapa pangechimbika bila neno. Elia mtu mmoja alitikisa taifa. Kichwa kimoja. Mungu anatafuta mtu, atafuti watu. Ninyi mnaosema kwamba nitaomba mpaka watu wamekuja, ndio naomba naingia rohoni. Umechelewa sana. Umechelewa sana. Nilikwambia juzi kama sio jana, watu waje nitaomba, wasipokuja nitaomba, wala siangalii nani hayupo nani hayupo, kwa sababu niliitwa peke yangu, sikuitwa na kundi la watu. Wewe unayekuja eti kuimba wakuone watu wamekuwa wengi, unaimba kwa ujasiri. Daudi aliimba peke yake na Daudi akatoka ndani ya Sauli. Tuachane ushamba basi. Hakuna mtu aliyeitwa kile kipawa kikaongea. No, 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 no. Cha kwako kwanza kianze, ndio watu wafanyeje? Waje wakuunge mkono, wakusapoti. Uamsho unaanza na mtu mmoja bwana, hauanzi na kundi. Toka zamani vita ilipozidi ya kanisa, walipolitesa wale Wayahudi na watu wengine wakatesa kanisa la kwanza, walisambaa wale mitume, kila mmoja alienda huko alikoenda. Ndio maana hata vifo vyao, ukisoma historia ya kanisa, huyu akafia Ethiopia, huyu akafia wapi Italy, huyu akafia wapi, huyu akafia Uturuki, akafia wapi, wote walikufa tofauti tofauti, wale wanafunzi wa Yesu wote walisambaa. Huyu ameenda pakaliwasha, huyu akaenda pakaliwasha, akaenda pakaliwasha, wakaja Afrika, walisambaa mataifa ya Ulaya mpaka huko Afrika. Ndio waliozaa wamishonari wakatuletea injili leo. Haleluya. Alafu nasubiria wewe, mimi mume wangu asipoomba siingiagi rohoni. Una matatizo gani? Mchungaji asipokuwepo mimi kwa kweli ibada hainogi. Wewe unakuja kumtafuta mchungaji, unakuja kumtafuta Yesu. Wamejenga mahali hapa panaitwa ni kwa jina la Yesu hapa. Ni mahali pa kumwabudu Yesu, sio pa kumwabudu mchungaji wala pa kumwabudu muumini yeyote. Haleluya. Ukija hapa kama nyumbani, wajaenda kumwimbia mwanakwaya mwenzio. Eti wana kwaya mbona hawaji jamani, tunaanza zoezi. Si uanze wewe. Una shida gani? Nani kakaba hiyo kwaya? Alafu jamani mnashangaza, unajua. Unapojibiwa unajibiwa personal. Wewe Mungu anataka kukutana na wewe. Mungu hajifunui kwa watu kama kundi, anajifunua kwa mtu. Achaga ushamba. Haleluya. Haleluya. Matatizo ulionayo chungu mzima unataka sasa yatatuliwa na nani? Ni Mungu pekee. Na Mungu unahitaji kukutana naye kwanza wewe binafsi. Labda kama unamtumikia usiyemjua, lakini kama unamtumikia unayemjua, hutangoja hata ufanye mwaliko eti uwe na watu. Biblia inasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Kanisa linaweza likapona kupitia mbegu ya mtu mmoja. Mimi si nimekuja hapa, watu nimewakuta wanasimama kama mikaratusi tu, mikaratusi iliyokauka. Ukiomba unaomba, upako na kujaa peke yako, ukiutuma hata uendi. Watu ni wakavu kama jua la kiangazi. Zaidi ya miaka 2 naomba peke yangu, lakini kanisani wanahudhuria watu zaidi ya 30. Napiga fire, naomba. Natoka tunaulizana mke wangu, nasema hapa tumeletwa kwenye ngoma nyingine hapa. Hivi hawa watu watakuja waelewane kweli? Hubiri kwa nguvu zote. Unaona? Na kipindi chenyewe tuko kwenye mapito ya nguvu, mpaka Mungu aliponiinulia members wa kunitia moyo, wa kunishika mkono, wa kunitengeneza. Lakini ni mara kadhaa namwambia Mungu, na resign. Nikikumbuka waraka alionipa aliniandama kwa nikasema mahali unapokwenda ile anga ni gumu kuliko mahali ulipotoka. Kuna vita. Nilipoanza kuchokoza tu, mpelekee sausage, mpelekee dafu, mpelekee nini, soda ya Fanta na Sprite anywe. Ndivyo Yesu anavyozungumza. Adui yako akiwa na njaa. Tulibeba kitambaa cha suti na mke wangu tukampelekea. Tukabeba kitenge tukapelekea mama mchungaji. Maisha yakaendelea. Sisi tumerundwa huku hata kuja kutusalimia. Zamu hiyo hiyo unakabidhiwa kituo na puliza zile kuni na zimelowana na mvua. Haziwaki. Haziwaki. Unaona? Vipande viwili vya mkaa unaivisha, ugali unaivisha, mboga unaivisha. Alafu leo hii unasema kwamba Yesu ni machi, sijui nimtumike kwa uzembe uzembe. Hujajua watu mlitokaga wapi. Bwana apewe sifa. Ashukuriwe Mungu aliyetuleta maeneo ambayo kulikuwa na msitu. Maana ulitusaidia tulikuwa tuna saini ya kwamba saa 2 za usiku. Ili washirika wasituone, washirika wasituone. Saa 2 Pale mtaani ili wasituone. Wapendwa wameshaingia ndani saa 2 za usiku. Hapo sijaliwa amani ya kutosha ndugu yangu ipo kubwa sana. Unaona bwana, na mimba yake changa sana. Kila anachokula anatapika. Akitapika na zirai huko huko anazimia huko huko. Omba maombi ya kila rangi hata hazigeuki. Sasa Mungu ana uhakika gani? Hakunaga ile ya sio kusema kwamba eti sijisikii kula hiki. Alinikera aliposema eti anakula maharage anasikia kama vile yana sabuni. Nikasema huyu mtoto yamepatikanaje kwa muujiza? Unaona haya maharage tumewekea sabuni saa ngapi? 13:33 maandiko yanasema alilala akilitumikia shauri la Bwana, kusudi la Bwana. Mtu ameitwa atumikie kusudi la Bwana. Ile 36 anasema kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri au kusudi la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kusudi lina muda. Hawa watumishi wengine mnaoona ni wa muda, ni muda. Wewe umewekwa mahali kwa muda, liko kusudi limefungwa ndani ya moyo wako, na shetani kazi yake ni kushambulia kusudi. Esther alikuwa ameitwa wakati ule aingie kule Shushan ngomeni kwa kusudi maalum, kwa muda maalum, kwa wakati maalum. Na Mordekai alimwambia kabisa kwamba ni nani ajuaye kama wewe uliitwa kwa sababu ya muda kama huu, wakati kama huu. Wewe mwanamke aliitwa hapa, wewe Esther, wewe changamkia dili. Oh, sijui nina siku 30, unajua anko sikanyagi machoni pake, kwa hiyo sasa sheria ni moja. Wewe acha habari za sheria, ingia mbele za Bwana, mambo yameharibika. Tena usipofanya, yawezekana Mungu akaleta msaada kwa njia nyingine, lakini wewe utaangamia, utaangamia, utaangamia. Maana ni wewe, Mungu kaweka kitu ndani yako. Esther, amka, wasaidie watu. Alipopambazuka namna kama vile amefunuliwa hivi, akaingia kwenye maombi kutafuta kibali. Kitu gani kilitokea? Badala ya msiba kukawa sherehe. Liko kusudi limefungwa ndani yako, na shetani atahakikisha anatumia mazingira yoyote kuhakikisha kwamba analibana kusudi. Na ukitoka hapa duniani hujamtumikia Mungu kwa kusudi uliloitiwa, haki ya nani huwezi kuona mbingu, huwezi kuona utukufu. Biblia kikiingia tu kwa neema ya toba, kitakachotokea mbinguni kama ni hapa au kama ni kama mbingu, wewe utapelekwa imeandikwa huko mbali, utakaa uone uso wa Mtakatifu Yesu, utakaa uone. Kuna watu ni Wakristo kweli, wanaweza kaenda mbinguni, unajiuliza huyu Mkristo ambaye alikuwa Mkristo mwezi mmoja alafu ametwaliwa. Unafikiri wote watavikwa taji ya ushindi? Kuna taji ya ushindi, maana yake nini? Wamepigana, wamepambana. Biblia imesema kushindana kwetu. Ndio maana Paulo anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Halafu imani imefanyaje? Imelinda na mwendo nimefanyaje? Nimemaliza. Natakiwa sasa nimiminwe. Alikuwa na uhakika, ameona na huko ndani anashuhudiwa kwamba wakati wangu tayari umeisha. Hasa mtu kakatishwa mwingine kwa uzembe wake, na nyewe mnaandika na matisheti. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Wewe Yesu atakupa Mungu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, fellowship hahudhurii. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, kwaya imezima, afu katwaliwa. Nimevipiga vita vilivyo. Acheni utani na Mungu. Mnaweka hilo neno ni jemedari aliyetaja, mnamsingizia Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Mnaandika, ndio mwisho wa historia yake. We kafanya kitu gani huyu jamaa mpaka twaliwe na Mungu? Shetani katoa bwana. Ukutanage na sisi tuliojifyatua chuzi, tukuhubirie sasa neno la Mungu ya msingi. Ndio tutakueleza yale ninayokueleza. Halo? Wachungaji wacha tu wakutie moyo jamani, ndugu zetu wapendwa, ndugu na jamaa na wafiwa, poleni sana, ni mapenzi ya Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake tu libarikiwe. Tuna hakika ndugu yetu tutamuona. Una uhakika tutamuona? Saa hiyo yuko anakula kibano zile pepo. Alioa akatelekeza pale, alifanya nini mke wa mtu, alivunja ndoa ya mtu, alifanya hiki na kile, alafu we acha utani na Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Wewe